Nani anapenda kuwa baba wa familia, aje awe na watoto wazuri kwenye familia? Wangapi tunapenda kuwa baba wazuri kwenye familia? Safi, tuwapigie wa baba makofi. Wangapi wanapenda kuwa wamama wazuri kwenye familia, wanandoa wazuri? Wanandoa wazuri watakao kuwa na watoto wazuri. Safi, tuwapigie makofi hao wanandoa wazuri wa kesho. Wangapi wanapenda kuwa mapadre wa kesho? Safi, tuwapigie mapadre wetu makofi. Wangapi wanapenda kuwa masista wa kesho? Masista mko wengi. Basi tuwapigie masista wetu wa kesho makofi. Sasa niwaambie kitu. Ndoto haijengwi kesho, ndoto inajengwa leo. Ndoto inajengwa lini? Leo. Mnamfahamu wangapi wanamfahamu Cristiano Ronaldo? Yule mchezaji wa mpira Cristiano Ronaldo. Ni wa nchi gani huyo Cristiano Ronaldo? Wa nchi gani? Portugal, eh? Kwa Kiswahili inaitwaje? Ureno, sio? Sasa huyu Cristiano Ronaldo, mnajua ameanza kucheza mpira akiwa na umri gani? Miaka mingapi? Miaka mmoja tuambie, miaka mingapi? Mmoja anasema mitano. Huyo anayesema mitano anakaribia na ukweli. Kwa hiyo huyo alikuwa ni kijana aliyeanza kucheza mpira akiwa mdogo. Kwa hiyo ndoto zake ameanza kuzitengeneza akiwa bado mtoto mdogo. Sawa sawa. Tumekuja kuzungumza naye asubuhi ya leo, azungumze na sisi katika maisha yetu, hasa tunapoelekea kufungua shule. Tunajua kwamba maisha ni mapambano. Tunaenda shule kwa ajili ya mapambano ya maisha yetu ya kesho. Tunaenda shule kwa ajili ya kutengeneza hatima za maisha yetu ili ziwe hatima nzuri. Mnapowaona watu leo wameshindwa kufanikiwa, msije mkawacheka, kwa sababu inawezekana maisha yao yamekuwa na vita sana, na wengine mmekuwa mkipata changamoto pengine za kuugua mnapokuwa shuleni, na wengine mmekuwa pengine hamfanyi vizuri darasani, masomo yanakuwa magumu, na pengine wengine mmekuwa mkichukiwa na wanafunzi wenzenu shuleni. Wengine mmekuwa mkiona wanafunzi wengine wanaletwa na wazazi wao na magari shuleni, au wanakuja kutembelewa na wazazi wao shuleni, lakini ninyi hamwaoni wazazi wenu. Inawezekana hilo linawaumiza sana. Inawezekana wewe hauonji upendo wa baba au hauonji upendo wa mama, unaona kabisa kwamba pengine anakuchukia. Asubuhi hii tuko mbele ya Yesu wa Ekaristi kumwambia yale yote ambayo tunayapitia kwenye maisha yetu. Kama vijana ambao mnatarajia kuwa nguvu kwenye taifa, nguvu kwenye kanisa, nguvu kwenye jamii, nguvu kwenye familia, mnahitaji kujiandaa mapema. Maandalizi yenu hayatakiwi kuanza kesho. Maandalizi yenu ya kuwa raia wema wa nchi, raia wema wa familia, watu wema kwenye kanisa yanatakiwa yaanze leo na sio kesho. Tupo mbele ya Yesu wa Ekaristi asubuhi hii kumwambia aina ya maisha tunayotaka kuishi siku zinazokuja. Tuko mbele ya Yesu wa Ekaristi asubuhi ya leo ili umwambie Yesu wa Ekaristi unataka kuwa nani kesho? Unataka kuleta mabadiliko gani kwenye familia yako kesho? Unataka kuleta mabadiliko gani kwenye kanisa kesho? Unataka kuleta mabadiliko gani kwenye taifa kesho?
Hayo mabadiliko yanaanza leo. Ni lazima uwe na ndoto, ndoto ambazo utaziatamia kwenye maisha yako ili zije ziwe halisi. Dunia ya leo wanangu imeharibika. Tunashuhudia watoto wa kike wanakuwa na maadili mabaya. Tunashuhudia watoto wa kiume wanakuwa na tabia mbaya, wanakutana na makundi ambayo yanawafanya wawe na tabia mbaya, wawe na tabia kama za kike. Huko shuleni tunakutana na wanafunzi wenzetu ambao wanatulazimisha pengine tufanye mapenzi kinyume na maumbile. Wako vijana wa kiume wanalawitiwa na wanawalawiti watoto wenzao. Wanangu, hiyo ni dhambi mbaya sana, na sio tu dhambi, hiyo ni laana. Tumsifu Yesu Kristo. Wanangu, mko kwenye stage ambayo kuna tabia mbaya za ulawiti kati ya watoto kwa watoto. Ninaomba kwenye maisha yako usije ukawa na tabia ya aina hiyo, na hata ukimwona mwenzako anakuwa na tabia ya aina hiyo, ninaomba umwombee na umkanye kabisa kwamba hiyo ni tabia mbaya, tabia ambayo shetani ameileta kwenye kizazi cha leo. Watoto wengi wanaanza kufundishwa tabia ya ushoga wakiwa wadogo, wakiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, wanaenda na hiyo tabia mpaka wanakuwa watu wazima, bado wanakuwa na hiyo tabia ya ushoga, ambapo hiyo ni laana unayoileta kwenye familia. Kwa hiyo wanangu, ninyi watoto wa kiume, ninaomba muwe wanaume kweli. Msije mkajaribu hata siku moja mtoto wa kiume kupenda tabia za kike, kupenda matendo ya kike. Na ninyi wanangu wa kike, hata siku moja msitamani kupenda matendo ya kiume, msitamani tabia za kuoa vijana wanawake wenzenu. Mungu hapendi hiyo tabia, hiyo ni dhambi, na ukiingia kwenye hiyo hali hautafanikiwa kwenye maisha ya kwako. Kwa hivyo wanangu, mnakoenda huko shuleni, mnaweza mkakutana na watoto wenzenu ambao wana tabia kama hizo, ambao watakuwa wanawashawishi pengine hata kutoa pesa ili muwe na tabia au muwakubalie. Saa ingine mtakutana na watu wazima ambao watakuwa wanawadanganya danganya, wanawapa pipi, wanawapa pesa ili wawafanyie vitendo vya kikatili, vitendo vya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Wanangu, ninawasihi na kuwaomba mbele ya Yesu Ekaristi asubuhi ya leo, msitamani kabisa kupita njia hiyo. Hiyo ni laana. Ni nini wanangu? Ni laana. Kwa hiyo ninaomba muwe wanaume kweli, watoto wa kiume, msimame kwenye nafasi zenu za kuwa wanaume, msimame kwenye nafasi zenu za kuwa viongozi bora ambao mtakuja muwe baba wa familia mzuri anayelinda familia yake na anayeheshimu familia yake. Ndoto zenu zisiharibiwe mapema kwa tabia mbaya. Jitahidini kulinda maisha yenu kwa nguvu za kiroho. Wanangu wapendwa, mnaenda shuleni, mnafungua shule, ninawaomba na kuwasihi msiiache imani Katoliki. Ipendeni imani Katoliki, ilindeni imani Katoliki, msije mkaikana imani Katoliki huko shuleni, msije mkajificha kuwa Wakatoliki huko shuleni, msiogope kuutangaza Ukatoliki huko shuleni, msiogope kujivunia kuwa Wakatoliki huko shuleni. Mahali popote ukienda, jivunie kuwa Mkatoliki, jitambulishe kuwa Mkatoliki, kwamba mimi ni Mkatoliki, nimezaliwa kuwa Mkatoliki, nitaishi Ukatoliki na nitautetea Ukatoliki na nitaitetea imani Katoliki.
Mnaenda kuchanganyana na wanafunzi wengine ambao wana imani zao na itikadi zao. Msikubali kuiga imani ambayo wazazi wenu hawajawarithisha. Msikane imani ya wazazi wenu, kwa sababu huo ni urithi wenu. Mtavutiwa pengine na kushawishiwa na wengine ili mjiunge na imani zingine, ili mjiunge na itikadi zingine. Ninawasihi wanangu wapendwa sana, imani Katoliki iwe kwenye mioyo yenu, iwe kwenye akili zenu, iwe kwenye matendo yenu, iwe kwenye malengo yenu. Mnaenda shuleni, mtakutana na vitoto vingine vichawi. Mnapoona matendo yasiyowafurahisha, msibaki nayo kimya. Unapoona tendo ambalo limekuudhi, tendo la kikatili, mwambie mlezi wako, mwambie mwalimu wako, mwambie mzazi wako. Tunaenda shuleni. Kumbuka kwenda shuleni, usije ukaacha kusali rozari. Wanangu wapendwa, kila mahali mtakapokuwa, jitahidini kuvaa rozari na kuisali na kumkimbilia Mama Bikira Maria na kumwambia mahangaiko yako na mapito yako. Wanangu wapendwa, kwenye mahangaiko yenu mnayoyapitia, kila wakati mkimbilie Yesu Ekaristi hapa altareni na mwambie. Mzazi wako anapokuumiza, njoo umwambie Yesu Ekaristi. Unapokutana na mapito magumu, njoo umwambie Yesu Ekaristi. Unapokutana na changamoto mbalimbali za ujana wako na utoto wako, njoo umwambie Yesu Ekaristi. Yesu Ekaristi muda wote yuko tayari kutusikiliza. Na jitahidini kila wakati mtenge muda wa kuja kuzungumza na Yesu Ekaristi. Inawezekana kwa sasa mnasomeshwa shule zenye gharama, wazazi wenu wanatoa pesa nyingi, lakini muda unakuja ambao mzazi wako hatakuwa na chochote cha kukupa isipokuwa atakuacha ili utumie kile ambacho umekisoma shuleni. Kwa hiyo someni mkiwa mnajua kwamba tunaingia kwenye dunia ambayo ina ushindani mwingi sana. Tunaingia kwenye dunia ambayo ina watu wengi wenye uelewa tofauti tofauti. Kwa hiyo mnapoenda huko shuleni, shule iwe njia ya kukutengeneza ili kesho uwe mtu mkuu kwenye taifa la Tanzania. Msiogope, msiogope, msiogope. Ninyi ni washindi. Bila kujali mmezaliwa kwenye mazingira gani, ninyi wanangu ni washindi. Bila kujali haumuoni baba yako kwa wakati mwafaka, hilo halikuzuii kuwa mshindi mwanangu. Bila kujali haumuoni mama yako kwa muda mwafaka, hilo halikuzuii kuwa mshindi mwanangu. Bila kujali kwamba umetelekezwa, baba hakutunzi, hilo halikuzuii wewe kuwa mshindi. Alichokiweka Mungu ndani yako kilinde na ukipende. Inawezekana hamjapata malezi mazuri ya ukaribu mzuri, lakini hilo lisikuzuie kuwa mtu mkuu siku za usoni. Mwambie Yesu Ekaristi kila alichokiweka ndani yako kiwe kikubwa na kiwe kikuu. Usiogope kwa mapito unayoweza kuwa unayapitia katika hali ya utoto wako na udogo wako. Usiogope. Usiogope kwa sababu mnachekwa kwamba ninyi ni maskini. Usiogope. Wewe kuto kupelekwa shuleni na gari, hilo halimaanishi kwamba wewe sio mtu mkuu.
Wewe kuto kusoma shule ambazo wenzako wanasoma, hilo lisikuzuie kwamba wewe sio mkuu. Wewe ni mkuu. Hebu sema, mimi ni mkuu. Mimi ni mkuu. Na Mungu awasaidie wanangu, muwe wakuu kwenye maeneo yoyote mtakayoishi kwenye maisha ya kwenu. Mungu awape kibali cha kuwa wakuu shuleni. Mungu awape kibali cha kuwa na upendeleo kwenye familia, kuwa na upendeleo kwenye kanisa, kuwa na upendeleo kwenye taifa. Dunia inawategemea kuwa viongozi mtakaoleta amani. Dunia inawatengeneza na inawategemea kuwa makuhani wa kesho. Dunia inawategemea kuwa wanafamilia, mama bora wa familia, baba bora wa familia. Ndoto aliyoiweka Mungu ndani yenu ilindeni bila kujali mazingira mtakayoyapitia. Sauti mnayoisikia kwenye mioyo yenu, hiyo sauti endeleeni kumwomba Mungu ili siku moja hiyo sauti iwe halisi. Mungu awatangulie kila mtakapokuwa mnaingia na kila mtakapokuwa mnatoka. Mungu awasimamie. Kwa hiyo msiogope wanangu wapendwa, ninyi nendeni huko mkawe mashahidi wa Kristo. Nendeni huko mkawe mashahidi wa matendo mema. Waombeeni wazazi, waombeeni walezi wenu, waombeeni walimu wenu, liombeeni taifa la Tanzania, liombeeni kanisa Katoliki, yaombeeni malengo yenu. Inawezekana sasa hivi bado uko kwenye mikono ya wazazi na unaonekana uko kwenye sehemu salama, lakini nawahakikishia wanangu, siku zinakuja ambapo mtahitaji faraja, kwa sababu siku zinakuja ambazo mtabaki kuwa peke yenu. Siku zinakuja ambapo mngetamani kusikia sauti ya mama au sauti ya baba na pengine msiisikie. Kwa sasa hivi mnapozisikia sauti za wazazi wenu na walezi wenu, ziwasaidie kukua kwenye makuzi yenu ya kimwili, kiakili, kiroho na kimaendeleo.